Wazazi wameshauriwa kuwapeleka watoto kwenye vituo vya utalii kipindi hiki cha likizo ili kujifunza mambo mbalimbali, kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia na kukuza sekta ya utalii. Hayo yamesemwa na Kamishna Msaidizi Mwandamizi Jeshi la Uhifadhi TANAPA Dr. Noelia Miyonga kwenye mahafali ya shule ya awali ya New Precious iliyopo Michese jijini Dodoma.
Na tunaona kweli tuna urithi wa kurithisha kwenye mambo mengi kwa watoto wetu ambao tumekuwa nao tangu asubuhi mahali hapa. Lakini zaidi ya hapo, nipende kuwasalimu sana wazazi wapendwa ambao mmewezesha walimu hao kuwa na kazi mahali hapa, kwa sababu msingeleta watoto, walimu wangebaki peke yao na shule yao, si ndio jamani? Basi tujipongeze sana sisi wazazi. Kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni moto, yani moto wa kwenu, ule ujumbe kwamba lengo lenu ni kukuza vipaji, kuibua na kukuza vipaji kwa watoto. Tumejionea hapa tangu asubuhi, watoto wametuonyesha vitu vingi. Mimi nilikuwa nikiwaangalia umri wao na vitu vikubwa ambavyo wamefanya, nimejisikia furaha na amani sana moyoni. Na nafikiri kupitia kuonyesha juhudi mbalimbali za kutangaza utalii kupitia kazi za sanaa kama hiyo ambayo tunafanya kupitia kampuni yake ya Madam Tina Films.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo,
Ni kati ya shule bora ambazo ziko hapa jijini Dodoma. Kwa nini tunasema ni shule kati ya shule bora ambazo ziko hapa jijini Dodoma? Tunasema hivyo kwa sababu watoto wetu wote ambao tuko nao hapa wanaweza kujieleza, wanaweza kusoma na kuandika, lakini ni shule inayoibua vipaji. Kama mlivyosikia, shule yetu ina nurture the talent, wanalea vipaji lakini tunaibua vipaji. Ndio maana tunaita shule bora kati ya shule zilizopo hapa jijini Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya New Precious ni kati ya shule ambazo zinafanya vizuri hapa jijini Dodoma. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo, tumefanya mitihani ya kujipima ambayo inatolewa na manispaa. Watoto wetu wote wa darasa la kwanza wamefaulu kwa ufaulu wa alama A. Ndio maana tunaita shule bora. Lakini mmeona mambo mengi ambayo watoto wamefanya hapa, wametengeneza gundi. Kwa hiyo kwa mwakani inawezekana mkija mtakuta tuna kiwanda cha gundi na pamoja na kiwi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imepiga hatua mbalimbali tangu ilipoanza mpaka sasa hivi ilipo. Idadi ya wanafunzi inazidi kuongezeka kutoka mwanafunzi mmoja mpaka watoto 53 kwa sasa, wakiwemo wasichana 25 na wavulana 28. Kwa hiyo tunafanya jumla ya watoto 53. Kwa hiyo hayo ni maendeleo. Lakini tulikuwa na madarasa, vyumba vya madarasa vitatu. Kwa sasa tuna vyumba ambavyo vinatumika viko 7. Kwa hiyo kutoka vitatu mpaka hapo ni maendeleo. Lakini tulianza na gari moja dogo, nafikiri kwa wale mlioanza mlikuwa mnaliona. Lakini sasa hivi tuna magari mawili, ambalo tuna gari moja dogo na gari kubwa ambalo mmeliona hapo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kwa upande wa elimu, watoto wote wa awali na pre ambao wanahitimu wote wanaweza KK 3 kwa maana ya kusoma, kuandika na kuhesabu, na wote wameweza kufaulu kwa kiwango kinachoeleweka. Ndugu mgeni rasmi, katika kutimiza hayo tumekutana na changamoto mbalimbali. Changamoto nyingine ni barabara. Barabara za kuja huku Michese, hasa tunapoanzia pale kwa wale wenyeji wanaita mwisho wa lami, kuja huku ni za shida, hasa kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo tunapata shida kipindi cha mvua, na kufika kwa wanafunzi kwa wakati inakuwa ni shida. Kwa hiyo hilo tunapitia changamoto.
Mimi Manase Madelemu, Sema TV, Dodoma.